Hatarishi. Mpaka sasa kituo cha Mitindo ndipo tunakopeleka watu ambao wanaishi katika mazingira hatarishi. Tukienda kuangalia mazingira anayoishi, tukiona kweli haya inapaswa hapa tumuondoe na kumpeleka sehemu ambayo ina amani zaidi, basi tunampeleka hapo. Sisi tulichofanya ni kufanya security assessment ya pale eneo la Mitindo, tukakuta kweli kuna fence na liko vizuri na kuna walinzi. Lakini pia kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza akaamuru kuanzia siku hiyo aliyoenda, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 6, alienda pale kukagua na akaamuru kuanzia siku hiyo jeshi la polisi lilinde kile kituo masaa 24. Kwa hiyo wenzetu pale wako salama na sisi tunawajibika pale kuwalinda. Mkakati mwingine ambao ulitajwa hapa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa katika utekelezaji wake, tumeamua, maanake kama elimu imeshatosha sasa, tumeshatoa elimu ya kutosha. Hawa wenzetu waganga wa tiba mbadala ambao wale wachache wanaofanya ramli chonganishi, tulishatoa elimu, tulitembea maeneo mengi kutoa elimu, lakini sasa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza ameamua kufanya operation. Ndio hiyo ambayo ilitajwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa kwamba ilianza tarehe 28 mpaka tarehe 7 mwezi wa mpaka tarehe 4 mwezi wa 7. Alisema watu 18 wamekamatwa, lakini ilikuwa mpaka tarehe 1 mwezi wa 7. Lakini mpaka operation inaisha watu 63 wamekamatwa na wako kwenye hatua mbalimbali za uchunguzi na za kiupelelezi. Zikikamilika watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao. Kwa hiyo bado tunaendelea na utekelezaji wa hiyo mikakati ya kuwalinda hao wenzetu. Lakini Sengerema ndo katika toka hili wimbi la sasa hivi lianze, hii ilipotokea Geita, ikatokea Kagera, na sisi tayari tukaanza kuona kwamba hii shida hatutaki safari hii itufike kwetu. Kwa hiyo Sengerema ndio ilikuwa katika maeneo ambayo yalikuwa yanaripotiwa sana watu wanataka kuvamiwa na nini, majaribio yamekuwa mengi, ni Sengerema. Lakini nashukuru tunashirikiana kwa karibu sana na mwenyekiti wa watu wenye albino wilaya Sengerema, anaitwa Mr. Phineas, si kama leo yupo hapa. Tunashirikiana vizuri sana, anatupa taarifa za kutosha ambazo sisi tunazifanyia kazi, na mpaka sasa kuna watoto watatu tumeshawaokoa pale ambao walikuwa kwenye mazingira hatarishi sana, muda wote wangeweza kuvamiwa, lakini tumeshawaokoa na tumeweka sehemu salama. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa watu wenye albino kwa kuwa wanatupa taarifa za mara kwa mara, na tunaomba waendelee kutupa hizo taarifa ili watu wetu waendelee kuwa salama. Kwa hiyo Sengerema kidogo ndio sehemu ambayo taarifa nyingi zimeripotiwa kuliko wilaya nyingine yote. Na hapa mjini tulipata taarifa moja toka Ilemela na yenyewe tukachukua. Kuna mmoja alikuwa anaishi huko Mwaloni huko, ambako mazingira na yenyewe yalikuwa hatarishi sana, ingawa hakutokea tukio la jaribio la uvamizi, lakini tulipoenda kuassess maeneo anapoishi tukakuta ni hatarishi, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo naye tukamchukua na kumpeleka sehemu salama ambako anaishi. Kwa hiyo tunashukuru sana vile vituo ambavyo vinawapokea hao wenzetu, tukiwapeleka pale hatupati vikwazo vyovyote, wanawapokea na wanaendelea kuishi nao.
Mwenyekiti Klabu ya Waandishi wa Habari Mkoa wa Mwanza MBC, wajumbe wa Kamati ya Amani Mkoa wa Mwanza, viongozi wa Chama cha Watu Wenye Ualbino Mkoa wa Mwanza, mkurugenzi Desk and Chair Foundation Mkoa wa Mwanza, mkurugenzi kutoka shirika la Standing Voice Tanzania, shirika la haki za binadamu, mashirika yote yasiyokuwa ya kiserikali yanayojihusisha na watu wenye ulemavu, wakurugenzi wote wa mashirika, waandishi wa habari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha wewe mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, na wageni waalikwa wote mlioacha majukumu yenu na kushiriki katika mdahalo huu muhimu wa kukomesha mauaji ya watu wenye ualbino mkoa wa Mwanza. Ndugu mgeni rasmi, mdahalo huu unakuja wakati mwafaka ambapo Tunashuhudia ongezeko la matukio ya ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu nchini Tanzania. Na mkoani kwako ndugu mgeni rasmi, tayari Sengerema kuna tishio na hapa jiji la Mwanza kuna tishio. Ni matukio yanayosababisha machungu makubwa si tu kwa familia za waathirika bali kwa jamii nzima. Tunatambua kwamba tatizo hili linahitaji juhudi za pamoja ili kulitatua kwa ufanisi. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia kuwa watu wenye albino wamekuwa wakikumbwa na vitendo vya kikatili kama mauaji na unyanyasaji badala ya kulindwa na kuheshimiwa kama watu wengine. Ndugu mgeni rasmi, watu wenye ulemavu wa ngozi, albinism, wengine wanaita ulemavu wa ngozi lakini sio ulemavu wa ngozi, watu wenye albino, tunazo changamoto nyingi. Kwa mahususi ya mdahalo huu tutazitaja tu, lakini kwa leo hatutazifanyia kazi. Changamoto hizo ni pamoja na mionzi ya jua inayosababishia saratani ya ngozi. Hii ni changamoto kwetu sisi. Lakini pili, tuna uoni hafifu, pengine na yenyewe inadhorotesha ufanisi wa kupata elimu stahiki katika maeneo yetu mbalimbali ya taasisi zinazotoa elimu. Lakini tatizo jingine ni unyanyapaa, tatizo jingine ni mauaji. Lakini kwa leo kupitia mdahalo huu, ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, tutakwenda kuzungumzia changamoto kubwa, nayo ni elimu ndogo kwa wananchi juu ya masuala ya watu wenye ualbino. Tunafika hapa kwamba jamii leo haijui mtu mwenye albinism anazaliwaje, nani anazaa na ni kwa nini inatokea. Wengine wanaamini ni mashetani, wengine wanaamini labda mimba zilitungwa kwa kina mama kufanya crossing na mashetani, wengine wanaamini ni sisi ni miujiza, tunaishi na kupotea. Kwa kila mmoja na imani yake. Kwa hiyo tumefika hapa kwa sababu ya elimu duni iliyoko ndani ya jamii inayotuzunguka, na elimu duni hiyo imepelekea kuwepo kwa dhana potofu ambayo ikiondolewa, ndugu mgeni rasmi, ninaamini kabisa vitendo vya mauaji vya watu wenye albinism si tu kwa mkoa wa Mwanza, ndugu mgeni rasmi, lakini pia kwa taifa nzima yataisha. Vile vile changamoto nyingine kupitia haya mauaji yanayoendelea sasa, kuna wimbi kubwa la watoto wadogo kupelekwa kwenye taasisi za kielimu, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa mkoani kwako una shule ya msingi Mitindo, na pengine sasa tutakapokwenda kujadili huu mdahalo tuangalie na madhara yanayotokana na haya mauaji kwa jamii yetu ambayo inaacha ombwe la malezi ya hawa watoto kwa wazazi wao. Wanalazimika sasa hawa watoto watoke kwa wazazi wao wapelekwe kwenye shule, angalau mtoto alifikisha miaka 4 na kuendelea kwenye shule kama Mitindo ambayo ni boarding kwa usalama wa maisha yake, kitu ambacho tunakiona watoto hao wana miss malezi ya wazazi, wana miss makuzi ya wazazi, wana miss lishe bora wakati mwingine na malazi bora wakati mwingine. Kwa hiyo tusione tu kwamba ni changamoto watu wanauawa, lakini tujue na athari zingine zinazotokana na haya mauaji. Na je, tunafanya nini kama nchi? Pamoja na changamoto hizi, ndugu mgeni rasmi, ni matarajio yetu sasa yapi kupitia mdahalo? Ndugu mgeni rasmi, tunatarajia kwamba mdahalo huu kwa kushirikiana na klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mwanza, MPC Mwanza Press Club, tutatoa elimu kwa jamii kupitia vyombo vya habari mbalimbali vilivyopo hapa mkoani kwako, ili wananchi wapate elimu ya uelewa juu ya albino na kuondoa imani potofu zinazoendeshwa katika mauaji ya watu wenye ualbino.
Lakini pia jamii ni matarajio yetu, kwa sababu hapa tuko mchanganyiko, jamii na kupitia taasisi za kidini, viongozi wa kimila, pengine NGOs, SCOs na yeyote yule, kwamba tutatoa ulinzi kwa watu wenye ualbino ambao ulinzi huu utaongozwa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza pamoja na jamii husika kuhakikisha wanaimarisha ulinzi kwa watu wenye ualbino na kuchukua hatua kali dhidi ya wale wanaohusika na vitendo vya ukatili na kikatili, ukiukaji wa haki za binadamu kwa kuua na kufanya vitendo vingine vya kikatili dhidi ya watu wenye ualbino. Lakini pia sisi leo tunaamini kwamba tutajenga mahusiano na ushirikiano, kujadili kwa kina mbinu za kuleta ushirikiano baina ya serikali, vyombo vya dola, taasisi zisizo za kiserikali, ikiwa sambamba na kuweka makubaliano ya pamoja ambayo yatazinduliwa leo na kampeni inayoitwa We Ring the Bell ili kutokomeza mauaji ya watu wenye ualbino. Sambamba na hilo, tutafikia mwafaka pengine na kuweka maazimio ya pamoja baina ya wadau wa haki za binadamu, jeshi la polisi kama chombo maalum cha kulinda raia na mali zake. Lakini ndugu mkoa wako ni mkubwa. Jeshi la polisi peke yake kwa sisi tunaotoka maeneo ya kijijini wakati mwingine ni ngumu na barabara hazipitiki kwa wakati. Kwa ni dhahiri kwamba jamii itashirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kuweka ulinzi shirikishi na kubaini wale wote wanaoingia na kutoka ndani ya maeneo yetu tunayoishi. Ndugu mgeni rasmi, tunayo mengi ya kuzungumza, lakini tunatambua wewe una majukumu mengi. Ninaomba tu kwa leo nihitimishe kwa kusema hivi. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa wote mlioshiriki katika mdahalo huu, ni kwamba tutaanza mwanzo mpya leo wa safari yetu ya kuhakikisha watu wenye ualbino wanaishi kwa amani na usalama katika jamii yetu. Ni wajibu wetu sote kuhakikisha tunakuwa walinzi wa haki na vitu wa kila mwanajamii bila kujali tofauti zetu. Ndugu mgeni rasmi, Watanzania wasidanganyike na kasha la ngozi yangu. Mtanzania usijidanganye na kasha la ngozi uliyoivaa. Tuangalie utu wa ndani tulioumbiwa na Mwenyezi Mungu, na tujua ipo siku moja tutasimama kwenye kiti cha enzi, utaeleza ulifanya nini duniani. Kwa kuaga, ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa tunakushukuru wewe na wadau wote mliofika leo kwenye mdahalo huu na kushirikiana na sisi. Ni matumaini yangu kuwa jitihada za pamoja zitachukuliwa ili kuhakikisha usalama na haki za watu wenye ualbino zinalindwa kikamilifu katika mkoa wa Mwanza na maeneo.